Karibu kwenye Nususi ya Jinsia, na kabla ya kuzungumza na Bi Kifimbo, ambapo hii leo tunazungumzia ama mada ya leo ni wivu, tuangazie taarifa moja hapa ambapo kundi moja linalojiita Blind Initiative for the Blind limetembelea shule ya msingi ya Central huko Kitui kuwafaa watoto walemavu kwa vifaa mbalimbali vya elimu. Na akizungumza katika hafla hiyo, mratibu wa kikundi hicho Grace Mutonyi amesema shughuli zao ni kuwaunganisha watoto wasio na uwezo wa kuona na jamii nzima.
The monies that we get are mostly from us. We ask our friends, our family, different people in relation to us to assist us. Earlier on, when we were starting the program, we managed to get funding from KCB.
They need dormitories, a place for them to put their heads on, as much as a better learning environment for them in terms of having the right equipment that focuses on their inability for them to become what they'd want to be in the future.
We have received 30 double deckers from a well-wisher, 60 pieces of mattress of high density, blankets, bed sheets, and pillow and pillowcases. The children are comfortably settled now in Central Primary, and our main challenge, as I said, is that of hostels for the boys and hostels for the girls.